Ambayo wanawake wameshiriki, wametoa yaliyoko moyoni mwao, haitaweza kupatikana tarehe 26 April mwaka 2014. Katiba tukiona wanaizindua katiba 26 April 2014, hiyo itakuwa ni katiba ya kwao wao, ya watawala. Katiba ya watawala inaweza kukamilika kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015. Kwa kuwa si wanataka, hata kesho unaweza kukamilisha katiba. Kama ukitaka katiba yoyote tu, unatoa tu kazi kwa mtu, anaenda anajifungia, anaiandika, anatuletea. Lakini katiba ya kidemokrasia haiwezi kukamilika kabla ya uchaguzi mkuu 2014. Na tunaomba tumuonye Mheshimiwa Warioba na wenzake wote kwamba wakilazimisha Watanzania waendelee kuamini kwamba katiba mpya itapatikana tarehe 26 mwezi wa 4 2014, sisi Jukwaa la Katiba na mtandao wetu wote na watu wanaotuunga mkono ambao sio wawili wala watatu, tutahamasisha katiba rasimu itakayotengenezwa, ambayo safari hii tumewanasa mtegoni. Sheria inawataka waje kwetu tupige kura ya ndio au hapana kwa hiyo rasimu. Hakika tunaapa tutahamasisha Watanzania waipigie kura ya hapana. Kwa hivyo tusiburuzane. Mimi nadhani ushauri wa bure kwa Mheshimiwa Warioba na tume yake, masikio yao yaongezwe yawe makubwa zaidi. Kitu wanaweza kufanya kwa safari hii, miaka ya nyuma Mheshimiwa Warioba na wenzake wangeweza kutuburuza tu. Safari hii haiwezekani. Sheria hii inasema ni lazima Watanzania wapige kura ya ndio au hapana kwa hiyo katiba, na lazima kura ya ndio iweze kupita, ndio katiba iweze kuwa imepita. Kwa hivyo ndugu zangu, sijui nani kashika mpini na nani kashika makali. Mimi ningependa kushauri tusikilizane, tusidharauliane, tusibezane. Sisi tumekushakadiria kitaalamu na tumeona kwamba katiba mpya haiwezi kupatikana kabla ya 2015.
Katika hatua nyingine, Jukwaa la Katiba limetoa hati maalum kwa mkuu wa wilaya ya Meatu Rosemary Kirigini na mkuu wa wilaya ya Monduli Ndugu Kasunga kutokana na kuzuia uhamasishaji na uelimishaji kuhusu mchakato wa katiba mpya. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa tena Kibamba akizungumza.
Sasa kuna vyeti viwili hapa, kimojawapo ni hiki hapa. Hiki hapa. Cheti hiki amepewa mheshimiwa mkuu wa wilaya anaitwa Rosemary Kirigini, ambaye pia ni mbunge, ambacho kimeandikwa hati ya adui wa mchakato wa katiba mpya. Hii ni kuthibitisha kwamba kwa matendo na mwenendo ulioufanya kwa mchakato wa katiba mpya mwaka 2012, Jukwaa la Katiba Tanzania linakutangaza rasmi kuwa adui wa mchakato wa katiba kwa mwaka 2012. Mheshimiwa amepata cheti chake, hati yake, na kimesainiwa. Mheshimiwa mwingine ambaye amepata cheti chake ni huyo hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaitwa DC Kasunga, naye amepewa cheti, hati ya kuwa adui wa mchakato wa katiba mpya. Mwaka jana tuliwatangaza pasipo kuwapa hati, lakini tuliona kama hiyo haikuwa na uzito. Mheshimiwa Jaji Werema na Mheshimiwa Selina Kombani ambao walikuwa wametamka kwamba nchi yetu haiandiki katiba mpya. Tuliwatamka, na mwaka huu hawa wamepata hati hizi kwa sababu ya kuzuia kazi ya uhamasishaji. Mkuu wa wilaya Kasunga alizuia Pingos Forum wasifanye kazi, nao wakiwa wanachama wetu wakatujulisha, na Mheshimiwa Kirigini aliwakwaza sana Mengonet, mtandao wa asasi za kiraia Meatu.
Imeelezwa kuwa uharibifu wa mazingira, upotevu wa mali pamoja na watu kukosa makazi hapa nchini kunatokana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa nchi zilizoendelea. Hayo yamebainika kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika Doha hivi karibuni na kuwakutanisha wadau mbalimbali wa mazingira kwa lengo la kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili sekta ya mazingira. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira Dr. Terezya Huvisa amesema kuwa kuwepo kwa uharibifu wa mazingira kunaweza kusababisha kutokea kwa magonjwa mlipuko na kusababisha madhara kwa binadamu.
Ishu ya upotevu wa mali na maisha ya watu. Kwa mfano, mafuriko yalipotokea Tanzania, kuna watu wamekufa, kuna mali za watu zimepotea. Lakini mafuriko hayo yanatokana kwa sababu ya uharibifu wa hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababishwa na nchi zilizoendelea.
Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuendelea kuumia, kwa hiyo tunadai fidia kwa mali zote zilizopotea na maisha ya watu yaliyopotea. Kwa hiyo nchi zilizo maskini zote tumekaa pamoja, bado tunadai fidia kwa mali zilizopotea na pia maisha ya watu yaliyopotea. Lakini la mwisho, nchi zilizoendelea zinadai sekta ya kilimo pia iingie kwenye kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa nchi maskini tumekataa. Tumekataa kwa sababu tukiitumbukiza kilimo huko, manake itabidi tukubali masharti wanataka tulime nini, kitu ambacho kitakuwa vigumu sana kwa watu maskini. Watu nchi zilizoendelea sisi zitutungie sasa masharti, yani mkutano huu uanze kutunga masharti ya kidunia kwa nchi zote ili tupunguze athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni lazima tuwe na mfumo huu wa kilimo. Kwa hiyo tumelikataa hilo. Kwa hiyo hayo hatujakubaliana, kwa sababu tumeona tutazidi kukandamiza wananchi wetu ambao ni maskini, ambao kwanza wanatumia mbegu zao hizo hizo kupanda kila siku, kwa sababu hawana uwezo wa kununua kila siku mbegu, hawawezi. Halafu hatujui hizo mbegu tutakazoletewa zitakuwa na athari gani katika udongo. Kwa hiyo tumeona tukiingiza sekta ya kilimo kwenye mabadiliko ya tabia nchi, athari kwa nchi ya maskini itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu wenzetu wana fedha za kununua chakula, lakini sisi hatuna fedha za kununua chakula kama kutakuwa na athari. Kwa hiyo hilo kwa sauti moja tumelikataa.
Wakati huo, Dr. Huvisa ameongeza kuwa msimamo wa serikali ni kuendelea kuzifungia hoteli pamoja na viwanda ambavyo vinakiuka sheria ya utunzaji wa mazingira katika maeneo yao ya kazi hapa nchini. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Dr. Huvisa akizungumza.
Katika hoteli zilizojengwa ufukweni, tumeziruhusu hoteli zijengwe ufukweni kwa sababu pia tunahitaji uchumi, tunahitaji watalii. Kwa hiyo kimsingi tumewaruhusu wajenge ili tuweze kuinua kipato chetu cha uchumi, lakini tulipowaruhusu tuliwapa masharti. Kwa hiyo unakuta hiki cheti kinafanana hivi. Of course hiki sasa ni environmental audit, yani baada ya kutoa kile cheti cha EIA certificate, tunaenda baada ya mwaka au miaka miwili kuangalia kwamba mambo yale tuliyowapa, kuna general conditions ambazo hizi zinakuwepo kwenye kile cheti, inakuwa yani ziko pamoja na cheti hiki, karatasi moja. Kwa hiyo huku ni cheti nilicho saini, lakini nyuma ya cheti ukigeuza kuna masharti yake. Kuna masharti ambayo haya masharti ni lazima wakubaliane nayo, na wao wanapochukua hiki cheti wanasaini wamekubaliana nayo. Sasa sisi tunapoenda kuangalia, kupita tena kuangalia, tunaangalia hivi vipengele hivi wamekidhi. Lakini sio hizo tu, kunakuwa na kabrasha jingine linaloambatanishwa na hili ambalo lina specific conditions. Kwa mfano, mradi wa gesi ule ni mradi mkubwa, una athari kubwa, kwa hiyo tumewapa specific conditions kwa mradi ule tu. Mradi wa uranium una specific conditions kwa mradi wa uranium tu. Hizi ni general kwa shughuli zote, lakini kuna specific conditions kwa kila mradi kutokana na athari za mazingira kwa mradi ule. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia, tunaangalia hizi, tunaangalia na hizi. Kwa hiyo hata hoteli wana sheria za jumla, lakini pia wana specific kwa mahoteli tu. Kwa mfano umwagaji wa maji taka baharini. Kwa hiyo hizi ndo tulizoenda kuangalia. Kwa hiyo tulikubaliana kimsingi na naibu waziri kwamba tuanze huo ukaguzi, lakini huu ukaguzi ni endelevu mpaka 2013 kwa sababu mahoteli ni mengi sana na utahusu mahoteli na viwanda vyote, mpaka mahoteli yaliyoko katikati ya mji, mpaka mahoteli yaliyoko mikoani, kote tutatembea.
Mama lishe na baba lishe wa soko la Mchikichini Dar es Salaam wamelalamikia uongozi wa umoja wa mama lishe wa soko hilo Kwa kuwalipisha faini ya shilingi 10,000 na kufunga baadhi ya vibanda vinavyopikia katika soko hilo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, mama lishe na baba lishe hao wamesema kuwa walionekana kusikitishwa na kitendo cha uongozi hao kuwapendelea baadhi ya wafanyabiashara wanaofanya biashara hiyo kwa kutowatoza faini yoyote endapo wanavunja sheria. Kwa taarifa zaidi, hawa hapa wafanyabiashara hao wakizungumza.
Mimi naitwa Haruna Omari, nafanya biashara ndogo ndogo hapa sokoni Mchikichini. Mimi nashughulika na mambo ya kupikapika. Sisi ni baadhi ya watu ambao tulikosa nafasi kwenye jengo la lishe kwa sababu nafasi ndogo. Tukaambiwa kwamba kutatengenezwa jengo jingine ili watu wanaopika kwenye vibanda wawe wanahamia kwenye jengo jingine baada likiisha. Sasa sijui mpaka sasa hivi masuala yao yameenda wapi, mpaka sasa hivi tunakuja kukamatwa huku tena tunapelekwa ofisini. Na maana sijajua kinachoendelea ni nini mpaka sasa hivi. Kuna masuala ya uboreshaji soko hili, swala hilo litakuwa linatekelezwa na sisi tunahamia kwenye majengo mengine yanayohusika.
Kilichoendelea, wanachodai kwamba tutoe faini tukaendelee na kazi.
Shilingi ngapi?
Wakasema 10,000. Baada ya kusema 10,000, sasa tukasema 10,000 hatuna. Bosi wangu ndo akatutolea, tulikuwa watu watatu 5,000 5,000. Katoa 15,000, wamezifunga kwenye kanga.
Ehe.
Basi tumetoa, bosi wangu katoa 15,000 kazifunga kwenye kanga.
Labda mlipata risiti yoyote?
Hatujapata risiti wala hatuja, yani hata karatasi. Mimi hapa ndo natoka huko, sina risiti, sina wala karatasi yoyote.
Kwa upande wake, katibu wa umoja wa mamalishe wa soko hilo Bi Angela Mwanakula amesema kuwa uongozi huo hauna upendeleo wowote kwa wafanyabiashara hao, bali wao wanafuata taratibu na sheria ndogo ndogo za soko katika kuweka mazingira safi. Kwa taarifa zaidi, iwapo Bi Mwanakula akizungumza.
Tushamwambia kwamba kuna faini ndogo ndogo. Unaona?
Kama shilingi ngapi?
Hizo faini ndogo ndogo, yani kama huna viatu shilingi 5,000. Unaona? Kama una kofia 5,000. Kama uniform nzima tunafanya shilingi 10,000. Umeona? Yaani hizo ni sheria ndogo ndogo kwa ajili ya chama kilichokuwepo katika kwa mujibu wa sheria.
Kwa hicho chama una uhakika kabisa kama wafanyabiashara wote mamalishe wote wanakifahamu?
Wanakijua, tuko kwa mujibu wa sheria. Wanakijua.
Kinaitwaje, chama gani?
Kinaitwa Limco. Lishe Mchikichini Cooperative Society Limited. Kinajulikana, ambaye ndio viongozi wake ndio sisi tumeshachaguliwa kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana lazima tuwadhibiti kwamba wanapouza chakula wauze kwa mazingira haya ambayo ni yani awe na uniform.
Na kwa upande wenu nyie viongozi, mfano kama kiongozi hana kofia wala viatu inakuwaje? Anatoa na yeye hela kama anavyotoa mamalishe? Mfano kama wewe huna kofia wala huna viatu, na mwenyekiti naye hana viatu, tunaomba
Sawa sawa. Sawa sawa.
subiri wewe. Nyie viongozi mfano mzuri kwa hawa mamalishe, inakuwaje? Hamna kofia wala viatu, kuta kazini mnauza mnapika, inakuwaje?
Kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria ni kwamba kiongozi anapokuwa katika hii kamati ambao ameenda tofauti na kwa mujibu wa sheria wa lishe, ni lazima akamilishe vitu vyote. Umenielewa eh? Ni lazima akamilishe kila kitu, kwa sababu atakapokuwa anamkamata ni lazima amwangalie na yeye mwenyewe, je, yuko sawa?
Naye meneja wa soko la Mchikichini Bwana Angelisti Malesa ameonekana kushangazwa na taarifa hiyo na kusema kuwa mpaka sasa hajapokea taarifa yoyote juu ya uongozi huo wa mamalishe kwa kuwafungia vibanda baadhi ya wafanyabiashara hao na kuwatoza faini. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Bwana Angelisti akizungumza.
Yaani mimi nimewaruhusu mwende mkamuulize kwamba tatizo hilo alilifikisha kwa meneja wa soko mpaka achukue hatua, kwa sababu anayetakiwa kuchukua hatua za mwisho ni mimi. Yeye ilikuwaje achukue hatua za mwisho bila kuwasiliana na mimi?
Na huo ndio mwisho wa Jioni Habari kutoka TV Sibuka. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye nimekuletea taarifa hizi, nasema kwa heri.